Naam bana, mambo vipi mtazamaji wa chaneli ya Fly Sports TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yetu, tunakusii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia uweze kubonyeza kikengele ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ikiwemo usajili na makala mbalimbali za wachezaji pamoja na makocha. Hii leo tukwenda kumwangazia kocha wa Singida Black Stars Master Gamondi ambaye ameingia kwenye headline kwenye mitandao ya kijamii akihusishwa kuweza kuhitaji au akihusishwa kuhitajika na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya lile sakata linaloeleza kuwa Fadrahman Davis anaweza kuachana na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mazingira yamekuwa ni dhahiri shairi tukiangalia baada ya mchezo ambao Simba waliweza kucheza kule Botswana dhidi ya Gaborone. Baada ya mchezo kuweza kutamatika, Fadrahman Davis hakuweza kuambatana na benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuweza kurejea kutoka Botswana kuja Tanzania. Yeye aliweza kuchukua ndege na kuweza kwenda nyumbani kwao Cape Town kule South Africa. It means kwa mazingira hayo Fadrahman Davis ameweza kuachana na wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa za Master Gamondi kuwa Simba wanamhitaji ni kweli. Simba wamefikisha ofa au wameweka mazungumzo mezani na kocha huyo wa Singida Black Stars, namzungumzia Master Gamondi ambaye alishawahi kuhudumu kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa misimu kadhaa, lakini taarifa zinaeleza kuwa baada ya Simba kwenda kuweka kambi kwenye klabu ya Singida Big Stars ya pale Singida kuona kama wanaweza kapata uwezekano wa kunasa saini ya Master Gamondi ili aje kuwa replacement kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya Fadrahman Davis kuweza kuondoka, lakini ugumu umekuja baada ya Singida Black Stars kuweza kuwagomea wekundu wa Msimbazi Simba kuwa sisi hatuna mpango wa kuweza kumwacha Master Gamondi akaenda, kwa sababu tukumbuke Singida Black Stars wapo kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup na mchezo wa mwisho waliweza kushinda pale Rwanda dhidi ya Rayon Sports na wakaweza kushinda ushindi wa bao 1-0. Mchezo unaokuja wikendi hii watakuwa kwenye uwanja wa nyumbani kuweza kucheza mchezo wa marudiano. Kwa hivyo Singida Black Stars wameweka ugumu wa kuweza kumwachia Master Gamondi kwa sababu wapo kwenye mashindano makubwa ya kimataifa na pia wana matumaini makubwa ya kuweza kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC Premier. Lakini bado mazungumzo ya chini kati ya viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba na viongozi wa Singida Black Stars, na mzungumzia Mwigulu Nchemba, mazungumzo yanaendelea ili kuona mustakabali wa kuweza kufanya mauziano ili Singida Black Stars na Master Gamondi ikiwezekana waweze kuvunja mkataba ili Simba waweze kupata nafasi ya kuweza kumsajili Master Gamondi. Kumbukwe kwenye mchezo wa Gaborone dhidi ya Simba Sports Club kule Botswana, Suleiman Matola alipewa red card ambayo itamweka michezo miwili hatakuwa kwenye sehemu ya benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba, na Fadraman Davis hayupo. It means inawahitaji Simba waweze kufanya maamuzi ya haraka ya kuweza kumpata kocha mwingine ili aje aweze kuwa replacement ya Fadraman Davis kwenye mchezo wa marejeano ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club wakiwaalika Gaborone ya kutoka Botswana baada ya mchezo wa awali wa kwanza kuweza kushinda bao 1-0 ambalo lilifungwa na Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo Fadraman Davis hayupo Tanzania, yupo Cape Town kule kwao, na taarifa za karibuni zilikuwa zinaeleza kuwa Raja Athletic Club ya pale Morocco imeweka ofa kubwa, ofa nono, na inaendelea kumlazimisha Fadraman Davis aweze ku terminate contract na wekundu wa Msimbazi Simba ili aende kujiunga na klabu hiyo ya pale Morocco. Simba wanaendelea kufanya mazungumzo na Master Gamondi ili kuona uwezekano wa kuweza Kufanya replacement kwenye kikosi cha Simba, lakini Singida Black Stars bado wanaendelea kuweka ugumu kwa sababu wao wapo kwenye mashindano ya kimataifa, na ikumbukwe mashindano haya ndo yameanza na Singida walianza ugenini vizuri na wanategemea kuendelea kuwa na kocha wao mpaka msimu utakapokwisha. Lakini tuendelee kusubiria tuone wapi mazungumzo yatakapofikia juu ya hatima ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhitaji huduma ya Master Gamondi kuwa replacement kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.